Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza? Hapo kila siku tumekuwa tukikuletea updates za habari mbalimbali zinazotokea kona mbalimbali za dunia. Yaani Peter Sawe hapa presenter kutokea HabariKwanza, na habari ambazo zimetufikia tena ni zinamhusu Diamond Platnumz, ambapo kwenye YouTube account yake amepost video zake kwenye conference ambayo ilifanyika nchini Nairobi. Wakati anahojiana na waandishi wa habari, kuna maneno ambayo alisema ambapo inaweza ikawa kama Diamond Platnumz amefunguliwa rasmi kifungo alichopewa na BASATA na pia ameruhusiwa kuperform na kufanya show nchini Nairobi. Msikilize Diamond mwenyewe huyu hapa akiwa anasema maneno haya, na pia ameelezea ni sababu gani ambazo zilimfanya aperform Nyegezi wakati akiwa stejini.
Niwashukuru sana, nishukuru sana mimi my government na baraza langu la sanaa kwa kutupa nafasi hii tena, kutupa permission ya kufanya hizi show, kwa sababu inaonyesha ni kiasi gani ina support muziki wa Tanzania, inatupenda na inapenda tufanye kitu kilichokuwa bora. Thank you. Nyimbo nyingi tunaweza kuperform. Sasa tukafika pale, unajua na crowd inavyokuwa, ikifika pale tena crowd ina scream kama nataka nyimbo hiyo, unajikuta mizuka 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 mizuka, bana DJ kaachia, tunaondoka, na ilikuwa balaa, lakini ilikuwa ni kosa. Kosa, na ndio maana tukasema hili ni kosa na tuhakikisha litojirudia tena. Lakini sio tu kwetu, uwe mfano hata kwa wasanii wengine pia, kwa sababu naamini sheria zinazowekwa haziwekwi kwa kumdidimiza mtu, kwa kuangalia maslahi makubwa ya nchi kwa ujumla.